Maombi ya kukemea ndoto mbaya. Karibu katika maombi ya kukemea ndoto mbaya. Pengine umeota ndoto au unaota ndoto ambazo moyo wako unakosa amani. Ukiamka asubuhi unasikia kama moyo umelipuka, ni kwa sababu ya ndoto iliyokuwa inaendelea wakati wa usiku. Ndoto wakati mwingine huwa inaelezea maisha ya kiroho yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine tafsiri ya maisha yetu inaweza kupatikana kwa njia ya ndoto. Maana ndoto wakati mwingine hubeba uhalisia wa maisha yetu ya kiroho, hasa tunapiga hatua au na kurudi nyuma. Ndoto inaweza kutafsiri ukweli wa maisha yetu. Watu wengi wanaota ndoto wanatamani kujua tafsiri ya ndoto hizo. Watu wengi wanaota ndoto wakiamka asubuhi wanakosa amani au wanapata furaha. Ndoto inaweza kuwa imebeba ukweli wa maisha yako ya kile ambacho kinaweza kutokea. Na wengine wanaota ndoto na ndoto inatimia kweli. Ni neema ya Mungu ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu, na kama hujaiombea ndoto hiyo unakuta ukweli imetimia. Sasa kama umeota ndoto ambayo imekupa mashaka au imekuondolea amani au umekosa amani baada ya kuiota hiyo ndoto, ujue ndoto hiyo ina kitu. Ndoto yote ambayo unaiota alafu ukiamka asubuhi unakuta moyo wako umekosa amani, ndoto hiyo usipoifanyia kazi utaona kuna vitu vinatimia. Ukweli wa mambo, Mungu alikuwa anasema zamani kwa njia ya sauti na watu. Alikuwa anasema zamani kwa njia ya wazi wazi, lakini kulingana na maisha ya kibinadamu na maovu ambayo wanadamu tumekuwa tukiapa kipaumbele kuliko Mungu, Mungu kwa zama hizi anasema nasi zaidi kupitia kwa njia ya ndoto au kupitia njia ya ndoto. Ikumbuka kwamba kuna wakati ambao Yosefu au Yusufu ambaye alikuwa ni baba wa dhamana wa Yesu Kristo, Mungu alimsema naye au alizungumza naye kwa njia ya ndoto ya kwamba amuondoe Yesu mahali alipokuwepo na kumpeleka Misri ili aweze kumtenganisha na maadui zake. Na kama asingefanya hivyo, basi asingeweza kumwepusha Yesu na kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Lakini tutakumbuka kwamba malaika wa Bwana walisema na Mariamu ambaye ni mama wa Yesu Kristo ya kwamba atapokea mtoto kwa njia au kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hivyo ndoto inaweza ikabeba ujumbe wa Mungu, ndoto inaweza kubeba ujumbe wa adui, ndoto inaweza kubeba mawazo yako. Sasa utajueje kama ndoto hii ni ya mawazo, ndoto hii ni ya Mungu, ndoto hii ni ya adui? Ndoto yoyote ambayo ukiota alafu ukiamka asubuhi moyo wako kawa hauna shida, uko sawa tu, basi ujue ndoto hiyo huenda ikawa haina kitu cha maana. Lakini ukiota ndoto ambayo asubuhi ukiamka ukakuta moyo umekosa amani au inajirudia rudia mara kwa mara, ujue ndoto hiyo iko na kitu na unahitaji msaada wa kimaombi. Kuna ndoto zingine ni ndoto za kuziombea zitimie kama vile ambavyo Mungu amesema na wewe, na ndoto zingine ni ndoto za kuomba na kukemea isitimie kama vile ambavyo umeota katika ndoto. Yako maandiko mengi ambayo yanaweza kutusemesha kwa njia ya ndoto, lakini kulingana na muda, wacha niseme na wewe kwamba ndoto inabeba maisha yako ya kiroho. Ndoto inabeba maisha yako ya ukweli wa kiroho. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe, lakini ndoto inaweza kukuambia upo kwenye hali gani, unahitaji msaada gani, unaenda mbele au unarudi nyuma. Twende mbele za Mungu. Kama uko pamoja nami katika maombi ya ndoto, umeota ndoto mbaya, basi gusa kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nenda kila kinyume na ndoto za giza. Nenda kila kinyume na kila roho za uharibifu ambazo zimeingia kwa njia ya ndoto. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umefungua lango la ndoto. Natambua kwamba kuna mtu mwingine lango la ndoto limefungwa. Anaota ndoto akiamka asubuhi amesahau. Anaota ndoto akishtuka amesahau kabisa. Ukweli wa mambo, mtu huyu anakuwa ameibiwa ukweli wa siri za kiroho. Anakuwa ameibiwa siri zake za kiroho. Anakuwa ameibiwa mambo yake yanayoendelea kiroho. Baba, nimekuja kama mtumwa wako na kama mtumishi wako. Nadai haki yake ya ndoto. Nadai haki yake ya ndoto. Ewe lango la ndoto uliyefungwa, ewe lango la ndoto mbaya, toka kwa jina la Yesu. Toka, mwachie mtu huyu. Naivunja hiyo ndoto isitimie. Naiharibu hiyo ndoto ya giza, roho ya hofu na mashaka, kila mipango ya huyo shetani, mipango ya giza iliyopangwa kwa ajili yako, naiharibu, naitengua katika jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya giza uliyemvamia mtu huyu, uliyeingia kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu nakataa ndoto za majini mahaba, toka kwa jina la Yesu. Ndoto za kukabwa usiku nazitenganisha na wewe kwa jina la Yesu. Ndoto za kuota unakufa, ndoto za kuota makaburi, toka kwa jina la Yesu. Ndoto za kuota uko shule ya msingi, naikemea hiyo roho. Kuota upo shule, upo kijijini kwenu, navunja maagano ya ndoto, nayakemea kwa jina la Yesu. Naipiga roho ya hiyo, roho ya giza, roho ya kupelekwa kwenye pori, kutupwa shimoni, kukimbizwa na wanyama, toka kwa jina la Yesu. Ewe ndoto za giza, toka Kwa jina la Yesu. Ndoto za kuingia mikataba, unaota unakula nyama, na vunja hizo ndoto, na kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka iwe ndoto na kukataa kwa jina la Yesu. Ndoto za kuota watu wanatisha, kama unaenda kuuliwa, unapelekwa mahali kuchinjwa, unapelekwa mahali kutupa kwenye shimo, na kataa hizo ndoto, zikuachie. Ndoto unaota alafu unaota tena ndoto juu ya ndoto, hiyo roho ya maunganiko ya giza na yakataa kwa jina la Yesu. Ndoto za maagano ya kuzimu na kataa. Ndoto za kipepo zilizokuvaa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia mtu huyu, achia mtu huyu, na kataa hizo ndoto, hizo ndoto za giza naziyeyusha, nazifuta, nafuta hiyo ndoto ya mbaya isitimie kwako, hiyo ndoto mbaya isitimie kwako. Kuota ndugu zako wamekufa, kuota ajali, kuota kitu kibaya ambacho kinaendelea kwenye familia au kwako, tunafuta mipango yote, tunafuta roho za giza zote katika jina la Yesu, na kutamkia wepesi. Lango la ndoto lifunguliwe, ambayo ulikuwa unaota au mwingine uote kitu chochote, nafungua lango lako la ndoto nzuri katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo, pokea kibali. Na wewe ambaye ulikuwa unaota ndoto unasahau, lango hilo nalifungua kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini umebarikiwa kupitia maombi haya na ujumbe huu. Unatamani uendelee kuwasiliana nami moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp. Nimeweka namba ya simu hapo. Ikiwa uko nje ya Tanzania, basi usisahau au usiache kuweka code number ya Tanzania ili uweze kunipata. Mungu akubariki sana. YouTube channel andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Ubarikiwe na uwe na wakati mzuri.